Jangwani. Nilimaliza mwaka 88. Zamani eh? Jangwani oye! Wakati tuko Jangwani, wakati ule nilikuwa nakaa hapo hostel, nisoma form 5 na form 6. Wasichana ambao tulikuwa form 5 na form 6, barabara hii ya mbele ilikuwa inaitwa Ngamia Road. Na ukiwa hostel, Ngamia Road kwako kuiona ni miujiza, huioni. Wewe utaona madarasa, utaona kantini na utaona hostel yako. Ngamia Road utaiona siku ya visiting day only.
Haina haja hii ya kusubiria tena, ni kwanza mara moja, kwa sababu watoto wapo siku zote na wapo leo na watakuwepo hapo. Kwa hiyo changamoto zile ambazo walizosema za kuanza kuhamisha walimu, za kuangalia pia uongozi, kwa sababu kulikuwa kuna tatizo sana la uongozi, kulikuwa kuna tatizo la mahusiano, kulikuwa kuna pia tatizo la nidhamu ya wanafunzi. Sasa yote haya yanabidi yafanyiwe kazi, kwa sababu yasipofanyiwa kazi watoto hawa bado wataendelea na tabia ile ile. Walioondoka ni form 6, lakini kuna form 5 ambao wameenda lakini bado wapo. Kwa hiyo lazima tuyafanyie hayo kazi. Kwa upande wangu mimi, ambao tumesema tuhakikishe kwamba wanafunzi hawa hawaonekani wanazurura zurura huko mitaani bila kazi, bila sababu. Mwalimu mkuu ni lazima sasa ahakikishe anatoa pass maalum ambazo zinamweleza mwanafunzi huyu ametoka kwa ajili gani. Ikiwa ni asubuhi na ile saa 8 na ile saa 10 inajulikana hawa watoto wanaenda nyumbani. Lakini muda mwingine wowote humo katikati watoto hawa lazima wajulikane wanaenda kufanya nini. Lakini pia nidhamu. Watoto kama alivyosema waziri, watoto wanatumia simu, watoto wanatumia mitandao kuanza kusoma mambo mengine na kadhalika na kadhalika. Kwanza hawa watoto wana bahati, wako Dar es Salaam, shule yao imetengenezwa, vifaa vingi wanavyo. Mheshimiwa Rais ameleta vifaa, amehakikisha kwamba walimu wapo wa kuwafundisha. Kwa hiyo na wao wenyewe ni lazima warudi watake kusoma kama wanafunzi. Lakini pia kama serikali na mimi kama mkuu wa wilaya, watoto wasipotaka kusoma itabidi tuwalazimishe wasome. Walimu wasipotaka pia kufundisha itabidi na wenyewe tuwalazimishe waweze kufundisha. Na kuwalazimisha walimu ni kwamba kwanza kuwahamisha na kuleta wale ambao wanaitaka. Lakini watoto ni lazima tuendelee kuwachunga. Watoto hawa kwenye hii shule ya Jangwani hawatushindi kuwachunga na kuona kwamba wako wapi kwa muda gani. Hii ni kazi yetu na sisi tutahakikisha tufanye hivyo. Lakini na wao watoto watupe commitment kwamba wataendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kazi tutakayokuwa tunaifanya ni kuja mara kwa mara katika zile siku zao ambazo wana club zao. Ni vizuri na sisi tukawa tunakuja tuone kwamba kuna vitu gani ambavyo vinaweza kuwapa hawa kazi za ziada ya kufanya kuliko kukaa labda wanakaa hawana kazi za ziada. Na kweli ukiangalia kama mwalimu anakuja shuleni anawaambia watoto waandike notes, alafu yeye anakwenda kufundisha shule nyingine, watoto watakaa ile vacuum iliyopo, watafanya yale ambayo hayafanyi. Kwa kama uongozi ni sasa lazima tuwasimamie hawa na tusimamie pia shule zingine ambazo tunaona pia zinatetereka.